Tuwe wa kweli, tuache unafiki. Wakristo wengi Biblia hawajui. Kwa hiyo habari ya utajiri usifuate kelele za Wakristo, hawajui Biblia.
Hakuna hiyo. Nasema hakuna hiyo. Nasema hakuna hiyo.
Hawajui, hawajui. Wakristo ambao Biblia hawajui wanasema mbinguni kuna Mungu Baba, Mungu Mwana. Mbinguni Mungu yuko mmoja tu, hakuna Mungu watatu.
Hakuna hiyo. Nasema hakuna hiyo. Nasema hakuna hiyo.
Lakini mbinguni hakuna cha Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Mungu huyu mmoja.
Kwa hiyo unaweza kuona mwili ni mtu. Ana baba yake, ana mama yake, ana kaka zake, ana dada zake, ana ukoo wake, ana kijiji alichotokea. Lakini roho, mtu wa ndani ni Mungu. Hata wewe hapa, mtu wa nje, nje ni udongo. Mtu wa ndani ametoka mbinguni, ni mtu wa mbinguni. Na huyo mtu wa ndani ndiye anaitwa mwana wa Mungu. Hebu sema mwana wa Mungu. Huyo mtu wa ndani ndiye anaitwa mwana wa Mungu. Anapokuwa amejazwa na Roho Mtakatifu ananena kwa lugha, anahama kwenye kuitwa mwana wa Mungu tu, anakuwa ni mwana wa Mungu aliye hai. Anakuwa masihi wa Mungu. Unanisikia eh? Tupige hatua sasa mojawapo. Kwa hiyo wewe ndani ni roho na ni mtu wa mbinguni na ni pumzi ya Mungu na ndiyo wewe. Nje mwili ni udongo, ni wa kutoka katika nchi na ni wa udongo. Na unapokufa maana yake umerudi katika nchi. Sasa sema sikiliza vizuri sasa. Kwa hiyo wewe unaweza kuwa katika roho. Sikiliza vizuri sasa. Ukijua hii mambo ya mtu wa ndani na mtu wa nje, ndio mwanzo wa kuona maono. Ndio mwanzo wa kutolewa nje na Mungu kwenda kuonyeshwa mahali. Na hii dimension tunaiendea. Dunia tunayokwenda kuiface ni dunia ya watu jeuri wanaohitaji power encounter. Hebu sema power encounter. Power encounter maana yake ni nguvu gongana. Ili Mungu atukuzwe, lazima kuna mtu mmoja anasema sitaki, na mwingine anasema utataka, utataka tu. Kwa hiyo akibamizwa yule mmoja, watu ndio wanapiga makofi kumtukuza Bwana. Na ndio makeup ya dunia. Makeup ya dunia ni kwamba kuna wengine wanasema hatutaki, na kuna wengine wanasema mtataka, mtataka tu. Anakuwa na nguvu isiyokuwa ya kawaida. Herode anasema huyu mtoto aliyezaliwa anataka auawe, afe. Herode ni mfalme wa Israeli aliyewekwa na Warumi kwa ajili ya mambo ya kutekeleza maslahi ya Wayahudi. Lakini mfalme, lakini sio mfalme kwa ule utaratibu wa Wayahudi. Amewekwa kuwa mfalme ili awakontrol Wayahudi watawalike vizuri na Warumi. Na ndio maana wale mamajusi wa mashariki walipokwenda kwa Herode, Herode ni Myahudi, aliposikia kwamba mfalme amezaliwa, mimi si ndio mfalme niliyewekwa na Warumi, mfalme amezaliwa. Akawaambia mamajusi, akawaita waandishi na Mafarisayo, akawauliza eti kwa mujibu wa maandishi Kristo mfalme azaliwa wapi? Panajulikana atakapozaliwa kwa mujibu wa maandishi. Herode anatafuta vitabu. Kristo mtu wa ndani, mtu wa mbinguni azaliwa wapi? Mwambie mwenzako azaliwa Tanzania, ambaye ni wewe. Herode akapekua vitabu, akapekua vitabu, wale mafarisayo wakapekua vitabu, pekua vitabu, wakamwambia mzee, tumepata majibu. Majibu gani? Tumepata kipande kilichoandikwa hivi: ewe Bethlehemu, huu mdogo katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wako Israeli. Kaandiko kale ukikasoma wewe hujui tafasiri yake. E Bethlehemu, huu mdogo katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala. Wakamwambia, ndugu yangu Herode, Kristo azaliwa Bethlehemu. Ndipo Herode akasema, aha, nendeni kwenye mji wa Bethlehemu mkawaue watoto wote waliozaliwa kati ya mwaka mmoja na miaka miwili, kwa sababu ndani ya watoto wale Kristo yumo, Mungu yumo.
Wanajeshi wakaenda wakachinja Bethlehemu watu wote, watoto wote mwaka mmoja mpaka miaka miwili wakauawa wote. Lakini aliyetoka mbinguni ameshasepa. Hey! Wa mbinguni hayumo. Wakati Herode anapanga kwenda usiku wa kesho, malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika ndoto. Akamwambiaje? Yusufu mwana wa Daudi. Anataja ukoo. Yusufu mwana wa Daudi, mtoe mtoto pamoja na mama yake, kimbilieni Misri, kimbilieni Afrika. Mwambie mwenzako Yesu aliwahi kuwa hapa na baba yake na mama yake, aliwahi kuwa Afrika, na siku za mwisho yuko Afrika tena. Africa was safe place for Jesus to stay. Africa was not a hunger zone. Africa was not a third world country. Africa was a place blessed by God, most safe for Christ Jesus and God to stay. In the last days, Africa will be the same again. Africa itakuwa hivyo tena. Afrika ni salama kwa Yesu kukaa. Katika siku hiyo itakuwepo nguzo kwa Bwana na madhabahu kwa Bwana katika nchi ya Misri. Uamsho utaanzia hapa hapa, kwa sababu majitu ya mbinguni yameanza kujitambua, yanaanza kuamka katika uweza na nguvu. Hebu piga kelele! Haleluya! Mwambie mwenzako hakuna. Mwambie mwenzako hakuna na hakuna kabisa wa kukuzuia kwenda ulikotumwa kwenda. Rudia tena, hakuna na hakuna kabisa wa kukuzuia kufanya ulichoitwa kufanya. Rudia tena, hakuna na hakuna kabisa wa kukuzuia kuzaa ulichopangiwa kuzaa. Mwambie hakuna na hakuna kabisa wa kukuzuia kujenga ulichopangiwa kujenga. Sema hakuna na hakuna kabisa wa kukuzuia kumiliki ulichopangiwa kumiliki. Mwambie ulitoka mbinguni umepangiwa. Orodha ya mambo ya kumiliki yalishapangwa na yalishaamliwa. Wanaokuzuia wanakumasaji, wanakumasaji, wanakufanyia masaji. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. I say to somebody, your life is already decided. Utakuwa nani? Utaishije? Utamiliki nini? Utaenda wapi? Utafanya nini? Ilishaamliwa tayari. And anybody trying to stand against you, he or she is pushing you to your destiny. Kila anayejaribu kuzuia usiwe ulivyopangiwa, anakuwahisha kule ulikopangiwa. Ya mama seke se te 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 te. Majasusi aseme